Kama umekaa kwenye kiti, geukia kiti chako. Nataka unyanyue hicho kiti. Yes, mam, cha kwako ni kizito kweli kweli, lakini nyanyua tu. Nyanyua hicho kiti juu. Nataka Mungu anyanyue mamlaka ya taifa la Tanzania kiasi hicho. Nataka Mungu anyanyue mamlaka aliyokupa kwenye hicho kiti unachokaa leo. Kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi. Mungu anyanyue viti kama alivyonyanyua viti hivi juu namna hii. Hiyo ni mamlaka Mungu amekupa. Mungu ninakutukuza. Viti hivi ni vile viti vya enzi vya Daudi uliyesema tutamiliki na kutawala, sasa na kitabu cha Yeremia 22:29. Ninaomba kila mtu alivyonyanyua ukamnyanyue kiuchumi, ukamketishe juu na wakuu kwenye kiti chochote ambacho walikuwa wameketishwa na adui. Leo Mungu naomba umketishe kwenye raha yake, umketishe kwenye baraka zake, umketishe kwenye utumishi uliotukuka, ukamketishe mfalme wa amani kwenye huduma kubwa iliyotukuka. Wewe ni Mungu usiyesema uongo. Asante maana mfalme, tunakaa na wewe leo kwenye kiti cha enzi. Taifa la Tanzania leo tumeinua kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Rais, tumeinua kiti chake juu, tumeinua kiti chake juu, tumeinua kiti cha makamu wa rais, tumeinua kiti cha waziri mkuu, tumeinua kiti cha wabunge, tumeviinua juu kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen.